Kile cha dhamana kabisa, tunaishi kwa sababu ya neno la Mungu, na neno la Mungu ndio nimekuletea mchana wa leo, nikuambia ya kwamba mpendwa, kuwa na imani katika Bwana. Kwanza nikuelezee imani ni nini. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo unayotarajia. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ya kwamba huwe na uhakika ya mambo ambayo unatarajia. Mambo mengi, hakuna mtu niseme hivi ya kwamba hana jambo analolitarajia. Kila mwanadamu anafaa kuwa na jambo ama mambo ambayo unayotarajia. Kwa hivyo imani ni kukuwa na uhakika ya mambo unayotarajia siku moja itatimia ama itatendeka. Kwa hivyo kila mtu katika dunia hii, hata yule mtoto mdogo, kila mtu ako na imani na kila mtu ako na hema na neema yake. Kwa hivyo imani ni kuwa na uhakika ya jambo unalolitarajia. Maandiko inasema hawa wapendwa wawili walikuwa vipofu, na waliposikia Yesu anapita, walienda kwake na wakamwambia, tungependa utuponye. Na Yesu akawauliza, mnaamini mambo haya ninaweza? Na wakasema unaweza. Na Yesu akawagusa macho yao na wakaweza kupona. Na maandiko inasema ya kwamba kadiri na imani yenu mmepona. Mpendwa, nataka kukuambia haja mchana wa leo, ni imani ulio nayo itafanya upokee chenye unataka kuwa nacho ama chenye unatamani katika moyo wako, katika maisha yako. Unatamani kuona kitu kikidhihirika, unataka kupokea jambo, unataka kuona jambo likitimia, unataka kuona jambo likionekana katika maisha yako. Ungependa kupata jambo, ungependa kupata kitu, ungependa kuwa na kitu, ungetamani kuinuka, ungetamani kuendelea. Ninataka kukuhimiza mchana wa leo ya kwamba ni imani yako itakufanya uende na upokee chenye unatamani kukua nacho. Napenda hawa watu, Biblia inawaita vipofu wawili. Na ninashukuru Mungu kwa sababu hata kama walikuwa ni vipofu, walikuwa na masikio ya kuona. Kwa hivyo Mungu pengine alifungua masikio yao ndio wawe wakisikia. Kwa hivyo nataka kuamini ya kwamba hawa wapendwa walikuwa tayari wamesikia kijana ambaye alikuwa amefufuliwa hapo awali, na wakasikia habari za mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa miaka 12, na wakasikia alipogusa pindo la Kristo Yesu alipona. Kwa hivyo hawa wapendwa walikuwa wamesikia hayo mambo, na walipokuwa wakisikia hii mambo, imani yao ilijengeka. Na ndio maandiko inasema waliposikia akitoka kwenye alikuwa anatoka kuponya yule kijana ama kumfufua, maandiko inasema walimfuata na wakamwambia ya kwamba tungelipenda kuona. Na Yesu akawaambia, mnaamini ya kwamba ninaweza? Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Nataka kukuambia ya kwamba Yesu alikuwa anataka kuona imani yao, na aliwauliza swali, munaamini kwamba ninaweza kufanya hili jambo? Kwa hivyo mpendwa, mchana wa leo nataka kuinua imani yako, nikwambia ya kwamba unapomwendea Mungu, unapotamani kuwa na hicho kitu, unapotamani kuona hiyo biashara ikiinuka, ukitamani kuona unaendelea katika maisha yako, ukitamani kuona mabadiliko katika maisha yako, ni lazima ukuwe na imani. Kwa hivyo Yesu akawauliza, munaamini kwamba naweza kufanya hili? Na midomo yao wakamwambia, naam Bwana. Mpendwa, wacha nikwambie, lazima ukuwe na imani. Imani ni kuwa na tarajio ya jambo unalotamani kukuwa nalo. Wakati mwingine unasema una imani lakini Hauna imani, mdomo unasema. Lazima uamini kwa moyo wako ya kwamba hilo kitu unatamani kuwa nacho umekiamini kutoka kwa moyo wako. Na Mungu akiona hiyo imani ambayo uko nayo, hapo sasa ndio Mungu anainuka na anakutendea. Akawaambia, tunaamini Bwana. Hawa wapendwa walitambua kwamba Yesu anaweza. Walitambua kwamba Mungu huyu Yesu atawatendea. Kwa hivyo imani yao tayari ilikuwa imejengeka. Na ndio nakwambia mpendwa, mchana wa leo, jenga imani yako, inua imani yako. Ni imani itakufanya usonge katika maisha tunayoishi. Ni imani itakufanya usomeshe watoto unaotaka kusomesha. Ni imani itafanya hiyo biashara ipanuke. Ni imani itakufanya kukua kile unatamani kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo imani iko na sauti. Ukitaka kuona kitu katika maisha yako, inua imani ndani ya Kristo. Kiri na kinywa chako kama vile walikiri. Walikiri na wakamwambia Yesu, ndio tunaamini Bwana. Tunaamini wewe unaweza. Waliziona zile nguvu zikitenda kazi ndani ya Kristo Yesu na wakaamini hata wao hiyo siku. Licha masikio inasikia, hata macho itaona. Mpendwa, nataka kukuambia aje mchana wa leo, inua imani yako katika Kristo Yesu. Wakati mwingine tunaamini vitu vya dunia, tunaweka tumaini kwa wanadamu, tunaweka tumaini kwa biashara, tunaweka tumaini kwa vitu ambavyo havitatusaidia. Weka imani yako katika Kristo Yesu. Hawa wapendwa waliishi na ndugu zao, wakakaa na dada zao, wakakaa kwa kijiji, na pengine walikuwa wanaenda hekaluni, pengine walikuwa wanakaa na Wafarisayo na Wasadukayo, pengine walikuwa wanaenda kwa sherehe. Lakini hiyo siku ya kuamua ya kwamba kama vile Yesu nimesikia anaweza, hata mimi nataka anitendee. Mpendwa, nataka kukuambia haya, ni wewe utainuka, ni wewe utaamini, ni jukumu lako, nitumie maneno rahisi. Ni jukumu lako kuamini ya kwamba chenye unatamani kutoka kwa Mungu kitatendeka. Ni wewe utajenga imani yako wewe binafsi, kama vile walijenga imani yao na wakaamua wakashikana wao wawili. Twende kwa Yesu leo, ni lazima atuponye. Tumesikia vile amefanyia yule kijana, amemfufua. Tumesikia vile amefanyia yule mwanamke, tumesikia na tumesikia, hata na sisi tunaweza. Kwa hivyo hawa wapendwa waliamua na wakashikana katika imani, pasipo kuwa na kuna yule ambaye akona mashaka. Wakaamini ya kwamba siku ya leo kama Yesu ametendea yule kijana vile akamfufua, hata na sisi anaweza kutufungua macho yetu. Mpendo, wacha nikwambie, hakuna jambo ngumu ukimwamini Mungu. Hakuna jambo asiloliweza. Wale wapendwa waliamini anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maandiko inasema Yesu alipoona imani yao. Ninakwambia hivi mpendo, ni lazima Mungu aone imani ulio nayo. Ni lazima imani ulio nayo imguse. Ni lazima imani yako ikuwe thabiti. Ni lazima imani yako ikuwe na msingi. Ni lazima imani yako ikuwe na mwelekeo. Kuna watu wanaanza safari ya imani, wakifika mahali wanatoka kwa njia ya imani, wanaanza kuangalia vitu upande upande. Imani kama hiyo iwezi pokea chochote. Kwa sababu gani? Maandiko inatuambia kwa kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 6 ya kwamba pasipokuwa na imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa hivyo wacha imani yako ijengwe juu ya msingi wa Kristo Yesu na uamini ya kwamba anaweza. Hata kama uko mgonjwa, Mungu wetu anaweza. Weka imani yako juu ya Kristo Yesu. Hawa wapendwa walikuwa hawaoni, hawa wapendwa walikuwa katikati ya ndugu zao na dada zao, lakini siku ya kuamua ni wao waliamua. Kwa hivyo nataka kukuambia aje msikilizaji wangu, ni kwamba lazima ukuwe na maamuzi.
Amua kwamba Mungu anaweza kunitendea hili jambo. Mungu anaweza kunipea fedha. Mungu anaweza kunisaidia. Mungu anaweza kunitoa katika hii hali. Wengine tuko katika hali ambayo ni ya majuto, manunguniko, kusushika moyo, kuvunjika moyo, kukata tamaa, kuona kama maisha haisongi. Saa ingine unakuwa na wazo ujiue, saa ingine unakuwa na mawazo ya kwamba hautafanya, saa ingine umefika mahali ya kwamba unasema hata kazi sifanyi, saa ingine unakaa unafikiria mambo ambayo haikusaidii. Mchana wa leo nataka kukuambia jambo ambalo litakusaidia kuinuka ni imani. Amini ya kwamba ukitoka kwa nyumba yako, ukienda kuuza kitu, Mungu atatuma watu yeye mwenyewe, sababu watu ni wake na anajua mahitaji yao. Kwa hivyo atawaamurisha wakuje kununua hizo vitu. Atakuconnect na wao ili jina lake lipate kutukuzwa, ili hiyo imani yako iendelee kujengeka. Basi wale wapendwa walipokuja kwa Yesu, Yesu maandiko inasema aliona vile wameamini. Mnaamini kwamba naweza kufanya hili jambo? Ni lazima uamini ya kwamba Mungu anaweza kuponya. Ni lazima uamini ya kwamba Mungu anaweza kuniinua. Ni lazima uamini ya kwamba Mungu anaweza kunitia nguvu. Ni lazima uamini ya kwamba Mungu atanitoa katika hii hali. Ukiamini na Mungu aone imani yako. Yeye ni mwaminifu. Yeye anaweza. Yeye atakutendea kwa utukufu wa jina lake. Maandiko inasema Yesu alipoona imani yao, maandiko inasema alipowagusa macho, alisema hivi, akasema kwa kadri ya imani yenu mpate. Mpendo, wacha nikwambie mchana wa leo, kadri na imani yako utapata. Ni nini unatamani kutoka kwa Mungu? Ni imani yako. Ni wapi unataka kwenda? Ni imani yako. Ni nini unataka kufanya? Ni imani. Ni jambo gani unataka kulianzisha? Ni imani. Mpendo, kuna watu ninajua ya kwamba hawapendi kuanzisha chochote kwa sababu wanaogopa kuanguka. Kuwa na imani ya kwamba mchana wa leo nikilianzisha, Mungu wetu ndio mwanzilishi na ndio mkamilishaji wa imani yetu. Kwa hivyo kile unaanzisha katika imani, Mungu atakisimamisha, Mungu atakihudumisha, Mungu atakifanya kikue, Mungu atafanya kipanuke, Mungu atakistahimilisha, Mungu atakisaidia kiinuke. Kwa hivyo jukumu lako ni lipi, msikilizaji wangu mchana wa leo? Ni kwamba kuwa na imani. Yesu alipoona mambo haya yote, alipoona mioyo yao imejawa na imani, mioyo yao imejawa na ile kungojea, mioyo yao inatamani. Maandiko inasema aliwagusa macho, kuwagusa tu, aliwagusa macho yao na akawaambia, kadri na imani yenu mpate kuona. Mpendo, wacha nikwambie, imani itafanya upokee vitu vingi hata vile uko unatarajia. Lakini jukumu ni lako la kukua na imani. Imani ni kuwa na matarajio ya mambo unayotamani kukua nayo. Mchana wa leo mpendwa, ninajua watu wote watu nasikiliza mchana wa leo tuko na imani. Sasa ndio nakwambia mchana wa leo, kuwa na imani, Yesu anaweza. Kuwa na imani, Mungu wetu anaweza. Wale wapendwa, maandiko inasema Yesu tu aliwagusa. Na ni ombi langu mchana wa leo, Yesu akuguse. Mkono wa Mungu ukufikie. Yesu apate kukuinua. Yesu apate kukutendea kulingana na imani ulio nayo. Kwa hivyo mpendwa, mchana wa leo nataka kukuambia haya. Ni imani inayofanya kazi. Tunatembea kwa imani. Tunafanya vitu kwa imani. Ubatizi, kubatiza, asha, unafanya kwa imani. Hata walio katika huduma, hata walio katika kazi ya Mungu, ni imani imefanya wakastahimili. Ni imani inafanya waendelee. Ni imani inafanya waone maono yale Mungu aliwapea.
Ni imani inawafanya wasonge, ni imani inawafanya wasikate tamaa. Kwa hivyo mpendwa, mchana wa leo nataka kukuambia haya. Kuwa na imani ambaye haikati tamaa. Kuwa na imani ambaye inaweza fanya kitu. Kuwa na imani ambayo itafanya usonge. Dunia na maisha tunayoishi leo, tutaishi kwa imani, tutasonga kwa imani, tutainuka kwa imani. Na hii imani ikuwe ni imani ile, ni imani pasipo kuchoka. Ukiamua kufanya tendo la imani, usichoke kungojea, usikate tamaa, usirudi nyuma, tia bidii mpaka hiyo imani ifanye kazi, mpaka ukisimama kutoa ushuhuda katikati ya ndugu zako, uambie ukisema nilimuona Mungu, wataona ukweli huu ni Mungu. Wale wapendwa, Yesu Kristo alipowaponya, kila mtu alijua ya kwamba wapendwa wale walikuwa vipofu, sasa wanaweza kuona. Mpendwa, mchana wa leo ninakuombea ya kwamba kuwa na imani ambayo itakuinua katikati ya ndugu zako na dada zako. Mkikutana nao ukiwaambia nimeona mkono wa Bwana, ikuwe ni ukweli na ikuwe ni ile imani imefanya kazi katika maisha yako. Kwa sababu pasipo kukuwa na imani, wapendwa, hatuwezi kumpendeza Bwana. Katika mambo tunayofanya siku za leo, ni lazima tukue na imani. Imani ikimpendeza Mungu wetu, atashuka na atatutendea, atashuka na atapanua mipaka yetu, atashuka na atatusaidia, atatupea mawazo ya kufanya kazi, hata kama ni iwe ni biashara, iwe ni familia, iwe ni jambo unafanya, iwe ni kampuni, iwe ni kazi kubwa unafanya, mpaka ile imani impendeze Bwana. Kwa hivyo msikilizaji, mchana wa leo nataka kukuambia ya kwamba usidharau mwanzo mdogo. Hata kama hiyo biashara ni ya 500 umeanzisha na 500, tia bidii, weka imani katika Kristo Yesu, weka imani yako kwa Mungu, mtazame yule ambaye aliweka hiyo mbegu ndani yako ya imani, na ushikilie hapo, useme ya kwamba hii kazi nimeanzisha kwa imani, Mungu wangu ni mwaminifu, atanisaidia iinuke, ikuwe na faida, ili nikaweze kukua kwa baraka hata kwa wengi. Kwa hivyo mchana wa leo nataka kukuambia haki, kuwa na imani ambayo inaweza gusa Mungu, kuwa na imani ambayo inaweza umba vitu, kwa sababu tumepewa vinywa vya kuumba. Hata hawa wapendwa waliulizwa, mnaamini? Wakasema tunaamini Bwana. Kwa hivyo imani ikaumbika ndani yao. Mchana wa leo nataka kukuambia aje msikilizaji wangu, kuwa na imani. Ukitoka kwa hiyo nyumba, amini ya kwamba urudi nyumbani mikono mitupu. Ukifanya hiyo kazi unaofanya, amini ya kwamba unaifanya kwa nguvu zako zote, moyo wako wote, na kwa imani. Mungu akiona hiyo imani ulio nayo, atakupatia hata na promotion, atakuongezea vingi. Maandiko inasema zaidi ya vile tunavyoomba, kuwaza, kufikiria, yeye hufanya zaidi. Kwa hivyo mpendwa, imani ikuwepo katika mambo yote tunayofanya, iwe ni kubwa, iwe ni ndogo. Mungu wetu anataka kuona imani. Yesu alipoona imani ya wale wapendwa, ilikuwa rahisi kwao kupokea muujiza, na aliwaambia hivi, imani yenu imemponya. Kadri na imani yenu mpokee, kadri na imani yenu mpateni kuona. Kwa hivyo mchana wa leo mpendwa, kadri na imani yako pata faida zaidi. Kadri na imani ulio nayo pona kwa jina la Kristo Yesu. Kadri na imani ulio nayo tembea kwa uwezo wa Mungu. Kadri na imani ulio nayo toka kwa hiyo kitanda useme Mungu wangu anaweza. Kadri ya imani ulio nayo ya kwamba umengojea Mungu kwa muda mrefu, inuka sasa, hiyo ndiyo imani. Zungumza sasa, hiyo ndiyo imani. Tenda tendo la imani. Mungu akiona tendo la imani au achilia nguvu zake, ujidhihirisha, uachilia roho wake, uachilia uwepo wake, uachilia neema yake, uachilia nguvu zake, ili kwamba Jina lake lipate kutukuzwa. Wale wapendwa walipokuwa na imani ya kwamba Yesu atawaponya macho yao wapate kuona tena, Mungu aliachilia nguvu za kuwaponya. Mungu aliachilia uwepo ukawa pale. Na ndio maana Yesu hakuwa na yaani huduma yake haikuwa na ile ugumu. Akiwatazama tu aliona imani yao, imani ikawatetea. Alipowatazama tu aliona ile kiu, ile njaa, ile kungojea, na akaachilia nguvu na zikaweza kuleta uponyaji wa kuona katika maisha yao tena. Mpendwa, nataka kukuambia haji, imani ndio itaonekana. Wacha imani yako impendeze Mungu. Wacha imani yako imuguse Mungu. Wacha imani yako imuendee Bwana. Mstari ambao tumesoma kitabu cha Ibrania 11 mstari ule wa 6.
Nikianzisha maandiko inasema hivi: lakini pasipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza. Kupendeza nani? Kupendeza Mungu. Hiyo imani iko wapi? Hiyo imani iko kwa moyo wako na unaitamuka kwa kinywa chako ya kwamba mimi nitafanikiwa, ya kwamba mimi Mungu wangu anaweza, ya kwamba mimi sitakuwa vile nilikuwa mwaka uliopita, ya kwamba mimi mwezi huu naenda kufanikiwa. Unakuwa na imani katika moyo na kwa kinywa chako unatamka. Kwa hivyo pasipo kukuwa na imani hatuwezi kupendeza. Tutampendeza Mungu na tutagusa Mungu saa ile tuko na imani. Kwa hivyo nataka kukuhimiza haje mpendo, wacha imani yako impendeze Bwana, atashuka na atatenda. Wacha imani yako imwendee Mungu, atashuka na atakubariki. Wacha imani yako uiweke uko kwa Mungu. Wengine wetu Mungu atusaidie, tunaweka imani zetu kwa nguvu ambazo haziwezi kutusaidia. Wengine wanaendea nguvu za giza, wengine wanaendelea kunenewa maneno ambayo isaidii na neno la Mungu lipo. Wengine wanaendea miungu ya kigeni, wengine wanaendea kuabudu vinyago, wengine wanasujudia vitu ambavyo havina maana. Lakini maandiko inatuambia pasipo kukuwa na imani, huyu Mungu wa kweli, huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyu Mungu ambaye ameleta mvua, huyu Mungu ambaye anatusaidia usiku na mchana, hatuwezi kumpendeza. Kwa hivyo nataka kukuambia haje mpendwa, ukitaka kupokea kutoka kwa Mungu, kuwa na imani inayopendeza Bwana. Kuwa na imani ambaye hayumbayumbi, kuwa na imani ambaye haina mashaka, kuwa na imani ambayo inaweza kugusa Mungu, na utasaidika katika maisha yako na utapokea. Uamini ya kwamba Mungu anaweza. Wale wapendwa waliulizwa swali tu, mnaamini ninaweza? Wakasema unaamini, tunaamini Bwana. Kwa hivyo mchana wa leo ninakusihi kwa neema zake Mwenyezi Mungu, amini kwa jambo unalopitia, liwe ni ngumu ama liwe si ngumu, lakini wewe unangojea Mungu. Liwe ni nzito ama ni nyepesi, lakini wewe unangojea Mungu. Kuwa na imani. Hiyo imani imguse Mungu na utaona Mungu akitenda mambo makuu na mambo maajabu. Na hilo andiko likaendelea kusema haya, kwa maana amuendeaye Mungu lazima aamini. Leo nakufunza mambo ya imani. Ukimwendea Mungu katika imani, hivyo sasa ndiye anafanya. Kwa hivyo saa ile umeamua kufanya tendo la imani, lazima uamini. Amwendeaye Mungu aamini kwamba Mungu anaweza. Ukimwendea Mungu amini ya kwamba Mungu atatenda. Ukiamini Mungu ana uwezo, mngojee na atakutendea kwa utukufu wa jina lake. Kwa hivyo ni lazima uamini. You have to believe. You must believe. Hiyo ni lazima, ili Mungu aone hiyo imani. Akiona yeye ushuka na akatenda. Lazima uamini ya kwamba yeye yuko. Mungu wetu yuko. Wimbo ambao tumeimba ni wimbo wa ajabu sana. Mungu wetu yuko.
Uwepo wa Mungu uko mahali upo wewe unayenisikiza. Miujiza ya Mungu iko mahali ambayo unanisikiza. Bora tu kuwe na imani. Una imani, utapata faida kwa kazi unayofanya leo. Imani yako iko kwa wanadamu. Weka imani yako kwa Mungu. Maana amwendeaye Mungu ni lazima amini ya kwamba yeye yuko na ya kwamba atawapea thawabu wamtafutao kwa bidii. Mpendwa, wacha nikwambie hivi, imani yako utie bidii kuona inakuwa. Imani yako ifanyie kazi. Biblia inatuambia imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Faith come by hearing and hearing the word of God. Hear the word of God always. Read the word of God and believe what it says. Na ukifanya hiyo mambo, Mungu hushuka na uangalia neno lake na anatenda. Kwa hivyo kuwa na imani, imani ambaye haichoki, imani ambaye haikati tamaa, imani ambayo iko na nguvu, imani ambayo haitayumbayumba. Wale vijana na waona waliposikia kijana moja amefufuliwa, wakasikia mama ameponywa hapo kwa kugusa pindo la Kristo Yesu, waliamini katika mioyo yao ya kwamba hata sisi macho yetu leo tutaona, macho yetu ya leo, hata kama haiko, Mungu anaweza wa kuumba jicho lingine ama macho ingine. Na wakamwendea Mungu kwa imani, wakamwendea Kristo kwa imani. Na Yesu alipoangalia ile imani, aliwaambia kadri ya imani yenu mmepata. Tunaweza pokea vitu vingi wapendwa kupitia imani. Tunaweza jenga kupitia imani. Tunaweza kuwa na biashara kubwa kupitia imani. Tunaweza kuwa na jamii ambazo zina nguvu kupitia imani. Tunaweza kusomesha watoto kupitia imani. Imani tulio naye ndani ya Kristo Yesu. Kila mtu ana jambo analolitarajia. Mchana wa leo nimekuja kukuambia ya kwamba kuwa na imani ndani ya Kristo Yesu. Mwamini ya kwamba yupo, mwamini ya kwamba anaweza, mwamini ya kwamba hakuna jambo ngumu kwake. Ukiamini hayo mambo, Mungu wetu huwa ni mwaminifu. Mungu wetu huwa ni mwema. Wengine wetu hamuendangi nyumbani kwa sababu kuna siku mmewahi kosana na mzazi wako. Kuwa na imani ya kwamba ukienda huko hata kufukuza, neema ya Mungu itakuwa imekufunika, utukufu wa Mungu utakuwa umekufunika, na uende kwa mzazi ukamtembelee. Wengine wetu tuna matatizo hata mahali tunakaa, watoto wetu wanatoroka. Kuwa na imani watarudi. Wengine wanatoka katika njia za Mungu licha uliwalisha katika Kristo Yesu na ukawapeleka kanisani. Dunia inawabeba. Kuwa na imani mama, kuwa na imani ndugu, ya kwamba siku moja watarudi. Hata wa vijana pengine walisaliwa wakiwa watoto, wakiwa hawaoni, na siku yao ikafika wakaona na wakafurahia na wakashuhudia. Hata wewe kuwa na imani ya kwamba Mungu anaweza kuwarudisha. Na yule ambaye hatembei, tembea kwa imani. Tembelea wazazi wako kwa imani, na hawatakufukuza, watakukumbatia kama yule mwana mpotevu alipopotea na kumaliza mali ya baba yake. Siku aliyejirudia akasema naenda kwa baba yangu. Alipoenda kwa baba yake hakumfukuza, alimkumbatia na akamtengenezea karamu. Ndivyo itakuwa watu ambao wako na imani. Mungu atawakumbatia, atawabariki, watainuka, wataendelea kwa sababu ya kumpendeza Mungu. Imani yako impendeze Bwana. Imani yako iwe na nguvu. Imani yako iwe ni ya kupokea kwa utukufu wa jina la Bwana. Kwa hivyo mchana wa leo nataka kukuambia aje Bwana mpendwa, wanaomwendea Mungu wakuwe na imani inayopendeza. Wanaomwendea Bwana wakuwe na imani ndani yake ya kwamba yeye yuko na ni Mungu, na ni Mungu muweza na atakutendea. Wale vijana wa vipofu hivyo ndivyo walifanya, wakaamini tukienda kwa Yesu Atatuponya. Tukimwambia atatugusa, na ikakuwa hivyo. Kwa hivyo nakimalizia, nataka kukuambia aje, utatendewa kadri na imani yako. Imani yangu, ombi langu mchana wa leo ni kwamba inua imani yako katika Kristo Yesu. Mambo unaoona iwezekani inawezekana ndani ya Kristo Yesu. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa hivyo mchana wa leo nakushukuru kwa kunisikiza, lakini fanyia imani yako kazi ambayo itapokea miujiza, ambayo itapokea ishara na maajabu, ambayo inaweza kufanya mambo. Watu wakikuona waseme hakika ndugu yetu amebarikiwa, hakika ndugu yetu anamwamini Mungu. Yeye aendei nguvu za giza, yeye hatoki katika mapenzi ya Mungu. Anakaa, maisha yake ni ya kumpendeza Bwana, maisha yake ni kumwamini Mungu, maisha yake ni kuamini Mungu wetu anaweza. Nataka kumalizia hapo, lakini wacha tuombe. Kama umefuata neno la Bwana, amini kwamba Mungu wetu anaweza. Hata wewe ambaye haujawahi okoka, tunaokoka kwa imani. Tunaenda kanisani kwa imani. Tunaacha dhambi kwa imani. Tunafanikiwa kwa imani. Nataka niombe na wewe ambaye hujawahi okoka. Ukiingia step ingine ya pili, ukuwe na imani. Kile utaomba ukiwa ndani ya Kristo Yesu, kwa kuwa utafanyika mwana wa Mungu, Mungu wetu atakufanyia kwa sababu anaweza. Omba maombi haya kwa imani, fuata vile nitasema, alafu tutaomba na tutakuwa tumebarikiwa zote. Sema, Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na leo nimesikia neno la imani. Kwa hivyo ninakuja kwako kwa imani, uniokoe, unisamee na uandike jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nitakiri Kristo ni Bwana na nitakufuata, nitakuishia. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Wacha tuombe, alafu tutaendelea. Baba, kwa jina la Yesu naombea wasikilizaji, naombea watazamaji, naombea kila mmoja ambaye anafuatilia neno hili. Naomba ya kwamba Mfalme mkuu ukapate kuinua imani za hawa wapendwa, ukapate kuwasaidia wafunguke macho zaidi, pata kuwasaidia Mungu wa mbinguni kuinuka katika imani. Umetuambia katika neno lako ya kwamba pasipokuwa na imani hatuwezi kukupendeza. Bwana, tusaidie tuwe na imani ambayo inapendeza. Bwana, tusaidie kuwa na imani ambayo itapokea miujiza. Tusaidie kuwa na imani ambayo itatufanya kuinuka katika jina la Yesu. Nafunikia kila mmoja kwa damu ya Yesu. Na ninaomba ya kwamba Mungu wa mbinguni, walio na imani katika biashara zao watendee kadiri na imani yao. Walio wagonjwa, Mungu wa mbinguni, kadiri na imani yao wapokee uponyaji wao. Wale wamefungwa na kuonewa na shetani, wale wamegandamizwa na wanatamani kutoka kwa hizo vifungo, Bwana, ninaombea mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo, waondoe kutoka na ufungwa wa kila aina katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanasikia wako chini, wengine wanasikia wamevunjika moyo, wengine wamekata tamaa. Mchana wa leo, Mungu wa mbinguni, mahali hii sauti inafika, ninaomba ya kwamba imani zao ziinuke, waweze kuinuka tena na kuendelea na maisha haya kwa utukufu wa jina lako. Wewe ndio upeanaye nguvu, wewe ndio upeanaye matumaini, wewe ndio upeanaye vyote tunavyotafuta. Ninaomba Mungu wa mbinguni, kadiri na imani yao, kadiri na maombi yao, watendee Mungu wa mbinguni, ili furaha yao ipate kuwa timilifu. Naomba ya kwamba ukawainue viwango vingine, ukawabariki, ukawatende mema, wape amani ipitao fahamu za wanadamu. Mungu wa mbinguni, bariki kazi za mikono yao na ubariki njia zao zote na uwalinde, utukufu wote ukurudie. Ni kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai tunaomba na hata kuamini. Sema amen